Eh? Hata mimi nimeamkia mapema. Si walisema mapema ndio best? Ama walisema hako nini? Mapema ndio best. Sasa mimi nimefika hapa tena Funyula leo. Sawa sawa. Na nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya area hii. Nyinyi mnajua hii sehemu ya Busia iliwachwa nyuma siku nyingi, ni kweli ama si kweli? Ilibaguliwa siku nyingi, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo what I am doing here, I am righting the wrongs of the past, making sure that development gets to every part of the Republic of Kenya. Na hakuna watu watabaguliwa, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tunataka tutembee tukiwa pamoja. Mnanielewa jameni? Na ndio sababu hiyo nilisema ya kwamba wakati tunajenga Kenya, wakati tunajenga sehemu zingine za Kenya, lazima tujenge hii Busia na lazima tujenge hapa Funyula. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo mnaona hapa chini tuko na gorofa. Ile gorofa tunafanya hapa ya affordable housing, kwa sababu tunataka vile tunajenga Nairobi na kwingine, pia hapa Busia na Funyula tujenge. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee pamoja? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya hii barabara yenu, si ndio? Nilisimama hapa wakati ule mkaniambia mnataka tukipata nafasi tujenge barabara ya hapa Funyula, na hiyo ndio nimekujia leo. Jumatatu mimi nilikuwa hapa Busia, nilienda nikaanzisha barabara yenu ya kutoka Mundere kule kupitia Ugados kuja mpaka hapa Sioport, alafu nitapeleka ifike Sisenye. Leo nimekujia hii barabara ya kutoka hapa Nangina kwenda Muluanda na Mbutoto, Chanja mpaka huko ifike. Niendelee ama niendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si hii barabara mliniuliza? Si Waswahili wanasema ahadi ni deni? Si nimekuja kulipa deni yenu ndio tuweze kuhakikisha kwamba Funyula na Busia inasonga mbele. Leo basi ndio nimekujia hii barabara. Mimi nilikuwa hapa Monday, nilianzisha ile ya Mundere ya kuja mpaka Sioport. Nikaenda nikaanzisha ile barabara ya kutoka Nasewa ikuje mpaka Matayos. Leo nimekuja hapa hii barabara ya kutoka hapa Nangina kwenda wapi? Muluanda, kupitia hapo na Mtoto, kupitia pale Kanjala, kupitia huko iende mpaka ifike Matayos. My friends, mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, mumeshawahi kuona maendeleo kama hii dunia hii? Si mulikuwa mmebaguliwa siku nyingi? Nisahihishe ama nisisahihishe? Nisawasishe ama nisisawasishe? Si mnataka usawa kwa hii taifa letu la Kenya? Ndio nimekuja hapa kusema the politics of the past, the politics of exclusion, the politics yenye inabagua watu wengine, hiyo siasa haina nafasi tena katika taifa letu la Kenya. That is why we are making sure every part of the Republic of Kenya inakuzwa. Tunaelewana? Mimi nimesema vile vile hapa kwenu hapa Busia, wale wamama wote wanakaa wanauza sokoni, tunawajengea soko 15 mpya hapa Busia. Mama mboga wafanye kazi mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna mahali ya kuuzia, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Ndio mazao yetu ya shambani pamoja na yale yametoka kwa uvuvi tuweze kuyatumia kwa njia mzuri, isiharibike, ndio tuwe na chakula ya kutosha, tufanye biashara, Busia isonge mbele na Kenya inawiri. Nyinyi mnasemaje watu wa Busia? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Ndio mimi vile vile nataka niwaeleze watoto wetu wanaosoma KMTC, wale wanasoma TVET, wale wako university, pia tumewawekea pesa bilioni 3.5 ya Busia. Watoto 6,000 tutawajengea hostels, waishi na wakae mahali wakisoma, mahali pana heshima, ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma sawa sawa. Tuendelee ama tuendelee? Vile vile nimesema ya kwamba tunataka kila mtoto wa Kenya asome bwana. Mnajua elimu ndio inaleta usawa Kati ya watoto wa matajiri na watoto wa maskini. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu nimeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wetu. Tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 in the last 3 years. Tumerekebisha funding model ya university ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma. Hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma ati kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Ndio kwa sababu nimesema kwa vyovyote watoto wenu pia wapate nafasi ya kusoma. Ama namna gani, watu wa Busia? Leo vile vile hii barabara haitoshi. Leo mimi naenda kuanzisha stadium kubwa hapa Busia. Nimewapatia milioni 900 ya serikali kujenga stadium mpya ya watu wa Busia. Mimi naenda kuanzisha leo, ndio wakati tunasherehekea Talanta Stadium Nairobi, iko stadium hapa Busia. Ama mnataka namna gani? Niendelee na kufanya hii kazi? Niendelee ama nisiendelee? Vile vile mimi nimesema hapa Busia, watu wa Busia walibaki nyuma siku nyingi. Stima ilikuwa inapatiana kama dawa. Mimi nimesema stima watu nyumba 15,000 mwaka huu tutaunganisha na stima hapa Busia. Tumetoa pesa ya serikali 1.35 billion ya kuunganisha stima watu wa Busia. Watu wa Busia wamekaa giza siku nyingi. Sisi tuwawekee mwangaza, tufukuze kiza, ndio shetani awache kuwasumbua. Si nyinyi mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo ndani. Tuweke mwangaza, tuunganishe stima, tuondoe giza, shetani awache kutusumbua. Wangapi wanasema tuweke stima jameni? Ndugu zangu watu wa Busia, tunaelewana? Watu wa Busia tunaelewana? Mimi nawauliza vijana, vijana hoye, vijana hoye, nataka mnisikize kwa makini. Ndugu zangu vijana, hapa kwa affordable housing iko nafasi ya ajira. Pale kwa market tunajenga iko nafasi ya ajira. Pale kwa hostel tunajenga iko nafasi ya ajira. Kwa hii barabara tunajenga iko nafasi ya ajira. Pale kwa digital jobs tuko na nafasi ya ajira. Pale kwa overseas jobs tuko na nafasi ya ajira. Wewe kijana wa Busia, wa Funyula, kazi yako ni kujituma. Kazi yako ni kufanya nini? Hakuna kazi itakuja kukupata nyumbani, my friend. Lazima ujitume. Si mnaona mimi niko hapa asubuhi? Kwani mnafikiri mimi nimekosa kazi? Si ni kujituma najituma. Sasa kama mimi rais najituma, na wewe si ujitume vile vile? Ama namna gani Busia? Ama namna gani? Si kila mtu ajitume, my friend, ndio tuweze kujenga taifa letu la Kenya. Mnakubali tuende hii safari ama mnasemaje? Tuendelee ama siendelee? Tujenge barabara, tufanye affordable housing, tuunganishe stima, tujenge stadium, tujenge Nasewa, tupandishe Busia, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi?